Mapema siku ya leo ni siku ambayo ni siku ya furaha kwa Wema pamoja na mpenzi wake Whozu, ambapo leo wanasherehekea siku ya mfanano wa penzi lao kuanza. Wenyewe wanasema happy anniversary day, baada ya penzi lao kutimiza umri wa mwaka mmoja tokea wawili hao waweze kukutana. Sasa leo naomba tukusogeze na kukuweka karibia na kile ambacho wawili hao wameweza kukiandika kwenye akaunti zao za Instagram, lakini pia kupitia hii video ambayo wameweza kushare pamoja na sisi, kuna mambo mengi sana ambayo yameweza kuzungumzwa na wadau ambao wamefuata yale ambayo wao walikuwa wameamua kuyazungumza kwenye mtandao wao, Wema pamoja na Whozu. Sasa kwa sababu niko na Chucks, naomba tupeleke moja kwa moja kwenye hii story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Chucks, leo ni siku ambayo Wema pamoja na Whozu wanasherehekea siku ya mfanano wa penzi lao kuanza. Ni moja kati ya siku ambazo nadhani watu wengi walikuwa hawaamini ya kwamba wanaweza kuzitimiza kwa sababu ya kile ambacho waliamini ya kwamba Wema pamoja na Whozu hawawezi kudumu kwenye ulimwengu wa mapenzi.
Kabisa.
Sasa leo alichokifanya Wema kwanza ni kuweza kushare na sisi video hii ambayo inaonyesha wakiwa wanasherehekea siku yao ambayo wametimiza mwaka mmoja. By the way, kwa mwaka mmoja kwa wasanii kutimia ni kipindi kirefu pia ujue.
Ni kipindi kirefu, lakini kwa watu wengi huwa wanafikiri ni kitu ambacho huwa hakiwezekani kwa sababu ya ni maarufu.
Yeah, especially kwa watu ambao walikuwa kwenye midomo ya watu wakiwa wanahisi kwamba hawezi kudumu kabisa.
Kabisa.
Sasa kwa kile ambacho kimejitokeza bwana, kumekuwa na mambo ambayo Wema ameweza kuyaongea, lakini kabla sijakusomea hayo, nadhani tuanze na hii video ambao wanaitazama wana Has_billion.
Kabisa.
Ni video ambayo imeshutiwa sehemu tofauti, nyakati tofauti, lakini ikiwa ni momenti moja wao kusherehekea siku hii ya muhimu kwao. Baadaye Wema akawa ameweza kuposti na Whozu pia akawa ameweza kuposti. Umeona kwa upande gani? Kwa nani hapo kwa upande wako?
Hapa mimi kwa upande wangu nimeona kwa Wema.
Kwa Wema.
Posti Wema, then akaja Whozu baadaye na akaposti.
Yes, na kwa upande wa Whozu kile ambacho ameweza kukiposti, mimi naomba nikusomee tu kwa upande huo, then Chucks atatupitisha pia kwenye upande wa kile ambacho alikuwa amekiposti Wema kwa upande wake. Whozu ameandika ujumbe ambao unasomeka hivi: ukweli na uongo unatenganishwa na upendo. Upendo ukizidi huzaa wivu, na wivu ikizidi huzaa upendo. Lakini bahati mbaya, iwapo kama wivu itazidi upendo, basi huzaa chuki. Namshukuru Mungu wetu, kila kitu kimebalance. Happy anniversary my Amol. Akawa amezungumza hivyo kwa upande wa Whozu. Twende kwa Wema.
Kwa Wema aliandika Mei, yani siku kama ya leo tarehe 8 mwaka 2020.
Yeah. Yep.
I declared my love for you 1 year down. Forever is the goal. Dash dash how long dash dash for as long as I shall live. Happy anniversary Amor. Akaweka pale kialama cha kopa na kupenda, akamtagi Whozu.
Sawa sawa. Of course kwa upande wa Whozu, kwa sababu mimi niko kwa Whozu, ni kusomea baadhi ya maoni ya wadau baada ya Whozu kuweza kuandika hivi ambavyo ameviandika.
Lakini mimi pia nitakupitisha kwa upande wa Wema, comment zake zinasemaje?
Yep. Yep. Nikianza na Lord Eyes Mweusi alikuja akasema happy anniversary Wema Sepetu. Whozu pia akasema keep more and more years until forever. Ninaye mrembo anaitwa Gloria alisema mimi nawapenda sasa hivi, nashukuru kwa kuona mnasherehekea hicho, lakini msherehekee mkiwa na ndoa ndugu zangu.
Okay.
iPhone akasema kwa hiyo uko serious unampenda huyo mtoto? Anamuuliza Whozu. Alikuja pia Nisha akasema ndo mmeshafikisha mwaka mmoja, do ongereni sana ndugu zanguni.
Okay.
Kuna watu ambao wamesema wenye mapenzi yao ya kizungu tunawaona, hongereni sana. Kumekuwa na maoni mengi, watu wanazungumza vingi, of course kila mmoja akiwa anazungumza kile ambacho anajisikia kwa upande wake.
Okay, kwa upande wa Wema huku sasa akaja Whozu mwenyewe na comment pale kuandika wow sweet.
Akaacha maoni kabisa. Au?
Wow sweet sana. Happy anniversary chimama wangu. Thanks for everything baby, nakupenda.
Okay.
Lakini Dula pia, Dulla Makabila akupitwa na ile swala, akaja akaandika hapo kwamba naomba nikajipange nije kucomment kwa English kama caption inavyosema. Hapo akamtagi pale Wema pamoja na Whozu.
Wema alitumia lugha ya Kiingereza sana Kama kawaida yake.
Hapa ni ada kidogo aliitumia. Kama kawaida yake. Mkali wenu pia naye akaja akasema mara hii mshafikisha mwaka. Madam hatari.
Mwaka mmoja umekatika.
Mwaka mmoja ushakatika, lakini kuna wengi ambao wanawapongeza kwamba da mpaka raha. This love is on fire.
Yani wanawapongeza kwamba hawakutarajia kuona wamefikisha mwaka mmoja kwa sababu
Nimefurahi kusikia kwenye hapo ui ulivyoisoma.
Ui.
By the way, kuna comment nyingi sana pia kutoka kwangu. Ninayo comment ya Josephine anasema, Whozu, unajua kupenda bwana, yaani Wema haruki kabisa kwako. Happy anniversary, akiwa anampongeza Whozu kwa sababu amemfanya Wema aweze kustick.
Okay.
Kuna comment zingine ambazo ninazo hapa, naomba niendelee kuzisoma chache. Jamila anasema natamani nione ndoa yenu inshallah ikiwa imefungwa. Ninao comment ya Mara anasema shemu wetu ndugu yangu, unaona kama anazidi kupendeza vile. Kumekuwa na comment nyingi of course, watu wakiwa wanazungumza mambo kwa positive wao.
Kwa upande wangu pia naomba nipite nazo mbili tatu. Huyu anaitwa Miss Keti. Yeye akaja akasema kwamba kuna watu wanapenda alafu wanajua mapenzi.
Kuna watu wanapenda halafu Wanajua mapenzi.
wanajua mapenzi. Alafu kuna sisi, Mungu tusaidie mwisho mwema.
Alafu kuna sisi, Mungu tusaidie Mwisho mwema.
mwisho mwema.
Yani
Kuna mwingine akaja akasema nyie nanyi utasema watu okay. Yani ilikuwa inaonyesha kwamba yani hawa nao Wema pamoja na Whozu utasema watoto wa ndege, yani kila sehemu wako pamoja kubusiana sana.
Mapenzi.
Mapenzi hayo. Lakini mwingine anasema Wema ana mahaba tu yani. Mwingine anasema du, sema wewe dada una mapenzi bwana, ukipendaga ui.
Dada anajua kupenda, eh?
Anajua kupenda sana.
Wema anajua kupenda, sijajua ni kwa nini. By the way, ana upendo kwa sababu nikijaribu kuangalia pia baadhi ya moment ambazo aliwahi kuwa nazo kwa wale ambao ni wafuatiliaji wa mitandao ya kijamii, nadhani pia wanaweza wakaelezea vizuri. Ni miongoni mwa watu ambao kiukweli kabisa Wema akipenda huwa anapenda. Unaweza kuona namna ambavyo alikuwa amezama kwa Diamond kipindi kile. Yeah, aliweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo alikuwa anapenda. Na of course Diamond pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wakisimama wanaelezea namna ambavyo alikuwa anakubali kile ambacho Wema alikuwa anampa. Lakini pia kuna watu wengine, Wema kwenye upande wa mapenzi hana saiko kubwa ya kutisha kihivo ambao unaijua mimi. Labda nipe saiko yako.
Wewe sasa
nipe saiko yako.
Mimi naomba tu tuishie hapo hapo kwenye saiko yako. Sio akasema oh, umtakii Tanzanian sweetheart mema na nini. Mimi
Happy anniversary kwenu nyie Whozu pamoja na Wema, kwa sababu pia ni moja kati ya siku za muhimu kwa upande wenu. Lakini pia anachokiamini ni kwamba kuna mambo mengi ambayo wameshayapanga mkiwa kama wapenzi ambao wameamua kuishi na kujoin pamoja, basi mna mipango mingi ambayo iko tayari. So mimi toshe kusema happy anniversary kwa upande wenu, lakini pia toshe kusema nyie ni miongoni mwa watu ambao watu wengi sana wanaiga kutoka kwenu. So ikiwezekana msije mkawaangusha bwana wale ambao wameamua kuamini kwenye mapenzi yenu na wanakuwa encouraged na uwepo wenu. Kazi yetu sisi itakuwa ni kuendelea kuwasogeza na kuwaweka karibia na update ambazo tutakuwa tumezipokea, na tutakuwa tukifanya hivyo masaa 24. Na wana Has_billion najua wako tayari pia kuiona mapenzi yenu yakiwa yanaenda mbali zaidi ya hapo mlipo.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.